Hi ladies and gentlemen, so guys, mnaona hawa wasichana wako hapa chini. Huyu msichana wa kwanza anaitwa Sharon Auma. Sharon Auma ni wa kutoka Kisumu. Sharon Auma alipost bunduki kwa WhatsApp yake. Hii bunduki yenye mnaona hapa. Akisema mwanaume mwenye atamdump atamalizana na yeye. Little did she knew amejieka kwa moto. Imagine una post bunduki kwa WhatsApp. Watu wengi wanaona na ujui ni akina nani wanaona. Unaona watu wakicheka na wewe lakini ujui wako na nia gani. Sasa DCI sijui DCI iliwafikia aje, wakaanza kutafuta Sharon Auma polepole. Wakamtafuta, wakamtafuta Sharon Auma, wakamtrack mpaka mahali alikuwa. Wakaenda wakamshika. Kumshika, kumbe bunduki haikukuwa yake. Bunduki ilikuwa ya huyu dem mwingine ambaye anaitwa Sharon, sorry, ambaye anaitwa Nancy Atieno. We? Sasa Nancy Atieno after Sharon kupeleka DCI huko kwake, imagine bunduki ikapatikana chini ya kitanda, alikuwa ameifunga na kitambaa hivi. Alafu pia number plate, hii number plate yenye mnaona hapa, hii number plate sijui ni ya motorbike ama ni ya nini. Lesson learned from this story. According to me, Sharon Auma angenyamaza, angeseti Nancy Auma Atieno, sorry, awangesetiana. Moral story of this story, usiamini rafiki yako. Rafiki yako peke yako ni Mungu. Niambie, hawa wasichana wote wawili, unaona Sharon vile alipeleka DCI kwa Nancy, wote wako na makosa, wote they will be in for it. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu kinakufanya unaingia kwa shimo yenye uwezi ukajitoa. Wakenya, choose your friends wisely. That's why you don't see me hanging with friends. I don't have friends for me. And in my case, me, I prefer maboi wakuwe marafiki zangu kuliko madem. Juu madem ni wakusetiana. Imagine mtu kama mimi unakuja kwangu na kupea bunduki. Guys, sisi tunafichanga mambo mengi. We don't have show offs. Unaona hata mimi naweza kuwa na pesa lakini navaa matambara tambara because I don't want show off. Sitaki watu wanijue who is this Ivano TV. Tunacheza chini, tunacheza chini. Imagine unakuja na kupea bunduki yangu, unaenda kuposti kwa WhatsApp ukiambia watu ati utawaua. My friend, umejishimbia kaburi yenye we mwenyewe huwezi ukaifunika. Ndio maana nawaambianga sometimes ukichimba shimo, ukichimbia mtu shimo, jaribu kushimba shimo yenye hata we mwenyewe ukiingia utajitoa. Juu unaona Sharon, yeye ndio ameleta hii kitu yote, ujinga tu. Alafu inaonekana kuna bizna wanafanyanga bizna yenye ni chafu sana. Juu sasa number plate ilikuwa inafanya nini kwa nini? Kwa nyumba, na si eti wako na motorbike. Watu hapa Nairobi, watu Nairobi, watu Kisumu, watu Machakos, watu Kiambu, watu Kakamega wamejificha, lakini kuna biashara chafu zenye huwa wanafanya. Trust you me. Wasichana kama wadogo, yani Kenya iko aje? Kenya ni sisi tu tunatumia mabunduki, Kenya ni sisi tu tunauza bangi, madawa za kulevya, Kenya ni sisi tunauana na kurushana kwa maaish. Nini inaendelea Kenya? Sasa mniambie hii story inaelekea wapi na itaisha aje? Wakenya tukue wajanja.
Vitu zingine tusifanye, na vitu zingine tunafanyanga tukijua tu zitatuletea matata. Vitu zingine tunafanyanga tu tukijua hii kitu nikifanya itaniletea shida. Juu guys, hebu niambie hii ni nini? Yaani unapewa kitu ya mtu alafu unaenda kui misuse. That's why mimi sipendangi kupeana gari yangu ovyo ovyo. Juu guys, acheni tu niwaambie ukweli. Unajua watu wanakujanga wananiambia, oh, Ivano unaringa, sijui nini, watu wako na magari, huwa waringi kama wewe. Lakini sikiza nikwambie. Nikipeana gari yangu hapa, unajua sio kila mtu ako close na wewe anakutakia mazuri. Utaona watu wakicheka na wewe, lakini hao watu they are your biggest enemy ukifuatilia. Hao watu ndio wanataka maisha yako yasambaratike. Juu guys, mtu kama mimi nikuje nipee rafiki yangu gari. Na juu rafiki yangu ako na rafiki yake, na maybe kwa bahati mbaya ama bahati mzuri ikue rafiki yangu ajui kama huyo rafiki yake ni mwizi ama ni kila, ampee gari yangu. Na ile kumpea gari yangu aende auwe mtu mahali. Huyo rafiki yake sasa aende auwe mtu mahali. Na akiua mtu mahali, juu gari ni yangu, hata kazi ni yangu, hata rafiki yangu hata husika mahali. Juu ukienda kwa NTSA, gari inasoma details zangu. Mimi nitaitwa. Bear in mind, mimi I'm very innocent. Ni kazini yangu ama maybe rafiki yangu nilimpea gari na akaenda akapea rafiki yake ambaye ni mwizi ama muuaji. Akaenda akaua mtu mahali na akaachanisha hiyo gari yangu hapo. Ama maybe akaua mtu na hiyo gari yangu akamweka hapo ndani. Na juu walikuwa wanataka kuniseti ama walikuwa wanataka kuniuza. Unapata sasa hapo siwezi nikajitoa. Juu ulipea mtu gari yako, yes. Ulienda kwa chief ukasema utampea gari, hapana. Ni nini tutakutrust nayo tujue ni wewe ulipeana gari? Hakuna hapo, hakuna evidence. Definitely ni mimi niko na hiyo kesi na ni mimi. Hata kazini yangu akienda aulizwe ama rafiki yangu watasema hawakukuwa na hiyo gari, hata hawajui number plate ama hawajui inakaanga aje. Mimi I don't trust anybody. Apart from Mungu peke yake ndio huwa namtrust. Nowadays watu wamekuwa wabaya. Watu wa, like in case ama mtu akuje tu anikatie na niingie box, anipeleke tu mahali nikunywe maybe a cup of cappuccino ama maybe Java ama maybe huko KFC, eh? Kumbe huyo mtu amesema hiyo kitu idungwe poison nikufe. We, siku hizi ni kubaya. Siku hizi ni kubaya. I wish you guys can listen to me. So guys, mimi nilikuwa nataka kuwaambia sio kila mtu una trust. Sio kila mtu unamuona tu akikuchekesha unamtrust. Wengine they are just there wakuseti, uingie kwa shimo, uanze kutaabika peke yako. Lakini waacha niwaambie, what goes around it comes around. Juu kama sio Sharon kupost hiyo bunduki kwa WhatsApp, Nancy angejulikana kama anatumianga nini. Lakini saa zingine inaeleweka ni kama Mungu anakuanga tu amekasirika na vitendo zenye mnafanyanga. Juu kama number plate ilikuwa inafanya nini hapo kama hawafanyi biashara chafu? Na ni nani amepeana hii bunduki? Sharon alipewa na Nancy. Nancy ametoa hii bunduki wapi? Tunataka kujua. Watu wenye wako licensed kutumia bunduki, we know them. So guys, acheni tumalizie hapo, lakini niambieni hapa chini kwa comments maoni yenu ni gani?